Bana poa kaka.
Mzima.
Namshukuru Mungu.
Bana, dakika 90 zimekamilika na mtani wako anapata ushindi wa magoli 3-2. Ulikitarajia hiki kilichotokea?
Yaani kabla mechi haijaanza niliwaambia kabisa kwamba Yanga ana quality na wachezaji ambao wana uwezo wa kumpa pointi 3 leo. Na quality ya wachezaji wao imeonekana, wamefanya kitu kikubwa na wamepata matokeo. Mi kwangu niwapongeze. Before mechi kuanza tulipiga picha tukaonesha alama hii 3 na leo zimetimia. Kiukweli niwapongeze wachezaji wa Yanga, wanatufokea.
Bana, umeridhishwa ana alichokifanya mtani wako, uwezo wake?
Yanga ana wachezaji wenye quality, Yanga ana wachezaji wenye uwezo mkubwa kuliko mchezaji yoyote Tanzania. Na ninarudia tena, quality ya wachezaji alionao Yanga, namuona Yanga akinyanyua mikono juu tena msimu huu.
Azizi Ki leo amefunga magoli 3, hat-trick inakuwa ya kwanza kwake. Watu wanamlinganisha Azizi Ki pamoja na Clatous Chota Chama. Ukiwaangalia hao watu wawili, nani ana kiwango kumzidi mwenzake?
Mimi naondoka na Azizi Ki.
Kwa nini?
Kumlinganisha Azizi Ki na Chama ni ukosefu wa heshima. Unapokuwa mchezaji mkubwa lazima uwe na msaada kwenye game ngumu. Hii game ni tafu, Yanga walikuwa wamezidiwa, Azizi Ki ameonyesha quality alichonacho na amepata matokeo.
Ukiangalia unadhani Azam alikuwa wapi kwenye mechi ya leo? Azam alikuwa wapi kwenye mechi ya leo?
Unajua Azam alikuwa amepania tu mechi. Lakini ukiangalia quality ya mchezaji mmoja mmoja huwezi kulinganisha na wachezaji wa Yanga. Azam alipania mechi na quality leo imeamua. Tayari mafuta na maji vinaanza kujitenga. Nakwambia before dirisha dogo kufunguliwa, Yanga atakuwa kileleni.
Bana, hivi tunavyoongea mimi na wewe, Yanga tayari yuko kileleni. Hakutishi.
Yanga anatufokea. Wanangu, Yanga bingwa. Tuseme Yanga bingwa.
Rudia tena, unasema Unasema?
Yanga bingwa. Yanga bingwa.
Unasema? Bwana, njoo bwana, watu wanataka kukusikia unachokisema. Sasa makamera anatoa makamera. Unasema
Mimi nachoambia.
Sema.
Simamkuta anafanya interview na Mike au?
Wananchi wanataka kusikia tena ukisema, sema tena.
Nimewaambia hivi, kwa quality alionayo Yanga msimu huu, Yanga bingwa.
Kwani huna imani na timu yako?
Timu yangu imani nayo ipo, lakini sio imani ya kuchukua ubingwa. Wachezaji wetu wanacheza kibisho, wachezaji wanacheza na majukwaa, wachezaji wanacheza na media. Kwa hiyo uwezekano wa kuchukua ubingwa ni mdogo. Hakuna mchezaji aliyesajiliwa kwa profaili kubwa kama Onana na Miquissone. Wanafanya nini uwanjani? Wana kazi ya kucheza na majukwaa.
Wanaonana lakini hawaonani.
Wana kazi ya kucheza na majukwaa. Na mimi ndio maana nimewaambia anayeshinda leo ndio bingwa wa NBC msimu huu.
Uwanja umemalizika katika matengenezo yaliyofanyika. Yanga ndo anakuwa timu ya kwanza kuchukua alama 3. Tafsiri yake nini?
Mimi niliwaambia kinachoamua matokeo sio pesa mlizoweka kurekebisha uwanja. Kinachoamua matokeo ni quality ya mchezo utakayoonesha. Yanga hata kama asingechangia hata kijiko katika uwanja, Yanga ana quality ya kushinda kokote. Ameshinda Rwanda, ameshinda kwa Chamazi, hawezi kushindwa hapa.
Baba
Stefano Azizi Ki amefunga hat-trick, unamzungumzia vipi?
Yule ni mchezaji mkubwa, ni mchezaji mwenye profile kubwa na ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa, na Azizi Ki ndiyo kiungo bora msimu huu katika ligi ya NBC. Sijaona. Nisikize nikwambie, ubora wa mchezaji unaonekana pale timu inapozidiwa. Azizi Ki timu inapozidiwa anakuwa na msaada. Angalia alichokifanya leo. Yanga ashaongozwa, Yanga ashafungwa. Azizi Ki anafanya uwezo wake binafsi na anapata matokeo. Mimi kiukweli mpira mzuri na upata Yanga. Tofauti Inaanza kuonekana Yanga wana wachezaji vijana, Yanga wana wachezaji ambao hawachezi na majukwaa, yaani wenyewe wanafunga alafu nyie ndio mnashangilia. So yeye anafanya sio, hawana mambo hayo. Kwa hiyo tofauti ya wachezaji wao na wetu, kwanza ni wachezaji vijana, pili ni wachezaji wanaojituma, ni wachezaji wenye nguvu na wanatamani timu yao ishinde.
Jumanne mnacheza vipi? Mnarudiana na Ahly.
Yaani sisi kuhusiana na game yetu mimi nasemaga mara kwa mara ile imeisha. Al Ahly anatuzidi hadi dhambi. Acha uwezo, wanatuzidi hadi dhambi. Kila kitu tunachokijua kwenye wanatuzidi, uwekezaji, mashabiki, sio nini, fitina. Unaendaje kumfunga Al Ahly kwake? Ile siku hapa kwamkapa ilikuwa ndio sehemu ya Simba kutangaza jina lake. Wamefanya nini?
Wewe unamaanisha unaenda kukamilisha ratiba.
Ratiba. Yaani mimi nadhani sasa hivi Simba wanajipanga na mechi zijazo, maana hizi ishaisha.
Dhambi zako atabeba Onana baba, una dhambi tena. Onana dhambi.